Siku ya leo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamepeleka kampeni za Jubilee katika kaunti ya Nyahururu na Laikipia kujipigia debe kwa kuchaguliwa kwa kipindi cha pili.
Na sisi tunamwambia mwenzetu wa kitendawili,
Ujumbe wa wanajubilee ulielekea kwa upinzani NASA kuendesha maandamano yao ya kila siku kuanzia hapo kesho Jumatatu.
Hakuna maandamano ya amani ambayo inakusababisha kupiga polisi na mawe. Hakuna maandamano ya amani ambayo inakusababisha kupiga magari za wengine na mawe. Hakuna maandamano ya amani ambayo inakusababisha kuchukua na kupora mali ya mama mboga ambaye anatafuta riziki ya mtoto wake.
Awache kumangamanga na mambo ya maandamano. Awachane na maandamano, awachane na masharti, awachane na Chebukati, awachane na Chiloba, awachane na wale wana print ballot papers. Ajipange kwa uchaguzi kwa sababu Wakenya wako tayari.
Rais na naibu wake wamesema hata kamwe hawatakubali mali ya umma kuharibiwa na vilevile kuyumbisha shughuli za usafiri katika miji mbalimbali nchini Kenya.
Simamisha maandamano, simamisha fujo, simamisha violence, simamisha vita. Wakenya wapige kura, wataamua uongozi wao.
We are a nation that is governed by the rule of law and we are a nation that is governed by a constitution, na lazima tutafuata hiyo katiba, na waamuzi wa serikali itaundwa ni nani? Ni ya Wakenya na hakuna mwingine ataingilia hiyo.
Wanajubilee wamemsuta kinara wa NASA Raila Odinga kuyatumia mataifa ya kigeni kutoa suluhu nchini Kenya kwa madai kuwa Kenya inakumbwa na changamoto za kisiasa.
Sisi tuwasema Kenya haina shida. Kenya has no crisis, Kenya has no problem. The problems that we have are a result of one man who goes by the name of Raila Amolo Odinga, who has refused to be a Democrat, who has refused the will of the people and is desirous to take power through the back door by causing violence, commotion and chaos in Kenya.
Na hawache kututia aibu kama Wakenya. Wewe unaanza fujo hapa ya maandamano, alafu unakimbia kwa wazungu, unaenda kusema iko vita Kenya. Ile vita iko Kenya ni wewe umeanzisha kwa maandamano. Alafu wewe unaanzisha vita, unaenda kutustaki kwa wabeberu, kututia aibu. Wewe unaweka Kenya chini. Wakenya hawana shida.
Viongozi hao walielezea imani yao ya kutoa ushindi mkubwa kwenye uchaguzi wa marudio ya urais unaotazamiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa Oktoba.
Hakuna nusu mkate. Uende London, uende Washington, uende Paris, upitie Mexico, hata Casablanca ukitaka, lakini ukirudi hapa hakuna nusu mkate bwana.
Viongozi kadha wa kadha walimhakikishia Rais Uhuru Kenyatta uungwaji mkono huku wakiusuta upinzani NASA kutokuwa na ajenda wala mikakati kwa Wakenya.
Tarehe 26 uchaguzi uko. Ile gari ya Jubilee tutoe gia ya reverse.
Kama kuna any power, Raila, we agree there is some power you are going to share with Uhuru Muigai Kenyatta, but it is only Kenya Power. Watagawana dhitima peke yake, hakuna kitu ingine.
Ukijitokeza hivyo, yule jamaa wa vitendawili tutamtuma nyumbani, na akitaka kwenda Ulaya aende Ulaya. Sina hiyo.
Watasoma form 1 mpaka form 4 bila kulipa. Bwana Kitendawili upande ule mwingine, kazi yake ni kitendawili. Mpira huyu, mpira yule. Mtego nasa huyu, nasa yule. Sarakasi tibin, uchawi tialala. Sasa mimi nauliza nyinyi.
Kulingana na Jubilee ni kuwa wako tayari kushiriki kwenye uchaguzi bila Raila Odinga, wakisema kuwa Raila Odinga hana usemi wowote wa kuongoza shughuli za taifa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.